Mtazamaji na wa ZBC, wa TBC na wa Channel 10, yule ambaye alikuwa akisubiriwa kwa hamu katika tukio hili, ambaye ndiye hasa naweza kusema ndiye hasa mgeni rasmi wa shughuli hii ya leo ni Rais mteule wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, ambaye huo ndio msafara wake na hapo wakiongozwa, huo ni ujio wake Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Kasikika vigelegele, nderemo na vifijo kutoka kwa wananchi mbalimbali ambao wamewasili katika uwanja huu na mlaki kwa kishindo na kuweza kumkaribisha katika tukio hili muhimu, ambapo muda si mrefu basi lile tukio ambalo limemfikisha hapa la kuweza kuapishwa pamoja na kukabidhiwa madaraka rais huyo mteule wa Zanzibar kuwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi, ambapo baada ya atajumuika na maandamano rasmi baadaye kuelekea katika jukwaa la kiapo, ambapo yakiongozwa na Jaji Mkuu wa Zanzibar pamoja na kuwahusisha Spika wa Baraza la Wawakilishi, Katibu wa Baraza la Mapinduzi na Katibu Mkuu Kiongozi, jopo la majaji akiwemo Mwanasheria Mkuu wa Zanzibar, viongozi watatu wa madhehebu ya dini, wazee wawili, mmoja kutoka Unguja na mmoja kutoka Pemba, mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar.
Mheshimiwa Rais mteule wa Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, unaombwa
Tunamwona Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, ni rais mteule huyo wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ambaye muda si mrefu atakula kiapo na kuweza kukabidhiwa madaraka kuwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Ni jopo la majaji hilo.
Ni kweli Asha, na jopo hilo la majaji bila shaka lilikuwa linaongozwa hapo na jaji mkuu kama unavyoshuhudia, lakini pia na baadhi ya majaji mbalimbali, lakini kwa nyuma pale nikiwa namuona rais mteule Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, na yeye akiwa anaambatana nalo jopo zima hilo, akiwemo pia spika wa Baraza la Wawakilishi ndugu Zuberi Ali Maulidi. Na kama ulivyosema Asha, ni kwamba muda mfupi kutoka sasa muda mfupi tu kutoka sasa tutashuhudia tukio moja kubwa la kihistoria hapa likiweza kufanyika Asha, hapa bila shaka. Na kwa minajili hiyo ni kwamba hivi sasa anayesubiriwa hapa kuwasili ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein, ndiye ambaye atakayefika hapa moja kwa moja, naye atakwenda katika kile tuseme lile jukwaa ambalo limeandaliwa maalum kabisa kwa ajili ya kiapo, na hapo basi lile tukio la kukabidhiwa madaraka pamoja na kiapo litafanyika hapo bila shaka Asha. Kwa maana hiyo nikwambie kwamba baada tu ya kufika hapa kiwanjani Dr. Hussein, shangwe zilikuwa ni kubwa sana kiwanjani hapa. Watu walikuwa wakishangilia, walikuwa wakiimba kwa namna ambavyo wanampokea shujaa ambaye leo hii anakwenda kukabidhiwa madaraka ya kuwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi.
Waheshimiwa wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, anayetarajiwa kuwasili uwanjani hapa muda wote kuanzia sasa ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi anayemaliza muda wake, Mheshimiwa Dr.
Na mtazamaji na msikilizaji, baada ya kuwasili kwa rais mteule Dr. Hussein Mwinyi, hivi sasa kwa mbali naona msafara wa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein, naye karibu tu naye atafika hapa na kuweza kuteremka na kusimama pamoja na kukaa katika jukwaa la saluti, ambapo Mheshimiwa Rais Dr. Shein atapokea salamu ya heshima na kupigiwa mizinga 21 pamoja na wimbo wa taifa utaimbwa. Baada ya kuimbwa kwa wimbo wa taifa, gwaride litatengeneza umbo la omega.
Waheshimiwa wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, tunaendelea na utambulisho wa usimamizi na uongozi wa gwaride.
Tumsikilize mshereheshaji kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania.
Kikosi cha Volunteer Zanzibar KVZ, mchanganyiko wanaume na wanawake, inaongozwa na Captain Abdallah Hamisi Mwamvura, akisaidiwa na Luteni Mohamed Makame Usi pamoja na Luteni Usu Rehema Abbas Hassan. Sameja wa gadi ni afisa mteule daraja la pili Abdara Mbera Simai, na mratibu wa gadi hiyo ni Captain Fatma Juma Faki. Gadi namba 8, kikosi cha zimamoto KZU, mchanganyiko wanaume na wanawake, inaongozwa na mrakibu msaidizi wa zimamoto Ibrahim Ali Hassan akisaidiwa na mkaguzi msaidizi wa zimamoto Amur Naim Idi pamoja na mkaguzi msaidizi wa zimamoto Dhulfa Isa.